Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nawashukuru kwa sababu ya vile siku ya leo Mungu ameweza akatupatia nafasi ya mimi na wewe kuweza kushuhudia makuu yake Bwana. Ninajua kwamba maisha haya ambayo tunaishi siku ya leo ni maisha ambayo imekuwa na panda shuka. Najua kwamba wewe mtazamaji ambao uko mahali uliko ama mahali unaponisikiliza, hii dunia ambayo inaitwa dunia hii ambayo iliumbwa na Mungu iko na changamoto nyingi sana. Nimeshaona hata watu wamesoma bado wako na changamoto, watu wako na pesa bado wako na changamoto. Lakini siku ya leo, wewe ambaye siku ya leo Mungu anatupatia nafasi ya kuweza kushiriki neno la Bwana, najua kwamba haitakuwa kawaida, bali Mungu ataweza akakubadilisha. Najua hata watu wamekuwa kila makanisani lakini bado wako na shida. Najua watu wako kwa biashara lakini bado wako na shida. Wengine wakasema ya kwamba waoe lakini bado wako na shida tu. Wengine waolewe bado wako na shida. Na hata siku ya leo wengine watanitazama siku ya leo, wengine watanisikiliza siku ya leo, na maisha yao itakuwa ya kupinduka. Usiulize ni kwa nini umeishi miaka hii, ni kwa sababu Mungu wako na sababu yako. Wewe mama ambao unafanya biashara pale, ninakuona venye umehangaika, lakini siku ya leo Mungu ana sababu yako na sababu yangu ya kuweza kufikia mahali tumefika. Ninajua kwamba hii kipindi labda unaiona ikiwa siku ya kwanza, lakini kama utamtafuta Mungu bado kuna amani, bado kuna suluhisho. Usione kama umefika mwisho, ni kwa sababu kuna tumaini, na hii tumaini itaibadi vile imani yako itakavyokuwa. Kwa hivyo mimi na wewe tunapoingia katika mafundisho na mahubiri ya siku ya leo, mahali ulipo unaponitazama, unaweza kuwa wewe ni mchungaji, unaweza kuwa hata ni ya Sunday school, na ninakujua, ninaona venye shida imekupamba, lakini wewe amini. Ninajua kwamba hata unijui, umeona tu television labda mara ya kwanza, lakini kipindi hiki ya siku ya leo inaenda kubadilisha mtu. Maisha haya ambayo tuko nayo ni maisha ambayo Yesu akikuchagua nawe umchague, umweke ndani ya moyo wako, bila shaka hata kuacha, atakuwa na wewe. Nataka niweze nikaomba ili mahali ulipo ukaweza ukajipanga, nami nikaweza nikajiandaa, nikaleta ujumbe mchache ambao Bwana atakuwa ameandaa ili siku ya leo tukasikie ni yapi ambayo Bwana atakavyotuletea. Basi nataka tukaweza tukaomba alafu tukaendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu kimbilio na tegemeo la kila mwanadamu. Asante ni kwa nafasi ya nafasi hii ambayo umenipatia. Najua kwamba si kawaida Mungu kushuka kuongea na watu wake, lakini Baba Yesu Kristo ni neema tu ambayo imetosha. Siku ya leo tazama huyo dada, tazama huyo ndugu, tazama Baba Yesu Kristo mwanarika, tazama hata na watoto wamekuwa mbele zako Baba Yesu Kristo, ni kwa sababu ya mambo ambayo wanataka wafanyiwe na wewe. Wewe ndio umesema katika Biblia kwamba tukuite Baba na utatuitika. Tumekuwa Baba Yesu Kristo ukikuita, lakini siku ya leo Baba, kama vile utakavyokuja mbele zako Baba, tusamehe Baba na ukatupe nguvu. Wewe uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina Kristo naomba na kuamini, amen. Basi siku ya leo niko na ujumbe ambao unasema ya kwamba kunayo utayawacha, Yesu akubariki. Kuna mambo ambayo utayawacha, kuna yale ambayo utayawacha, Yesu akubariki. Kwa hiyo kuna mambo ambayo umekuwa ukiyafanya, labda inaweza kuwa wewe ni mama, labda inaweza kuwa wewe ni mzee, lakini kuna mambo ambayo umekuwa ukiyafanya na haya ndio unatakiwa uyawache. Labda wewe umekuwa ni mwanarika, labda umekuwa ni mtoto mdogo, unasema ya kwamba Mungu hawezi akaniona nikiwa mdogo, lakini siku ya leo kuna yale ambayo utayawacha, na ukiyawacha bila shida, bila shaka Yesu atakuwa na wewe. Na ninajua na imani, hata mimi kuna mambo niliwacha. Hata ukiona watu ambao wanajiandaa kwenda mbinguni, kuna mambo watawacha, lakini kama wewe utaendelea kuyafanya kama vile dunia inavyofanya, wewe hautaenda mbinguni, hautaona ufalme wa Mungu. Sababu hata Nikodemo aliambiwa kuna mambo ambayo inastahili wewe uweze ukawacha. Maana Nikodemo akapewa mfano mmoja, akaambiwa usipozaliwa mara ya pili wewe hautamuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wakati unaposikiliza ujumbe huu ambao kwamba kunayo ambao utakayowacha ili Mungu akubariki. Kwanza kitabu cha Ezra, nataka kusoma kitabu cha Ezra ili najua kwamba Ezra ni nabii. Naposoma kitabu cha Ezra 10, kwa sababu kuna mambo ambayo nataka ukaweza ukawacha wewe mahali ulipo. Najua kwamba wewe ni mfanyabiashara mzuri, wewe ni mwinjilisti mzuri, wewe ni nabii mzuri sana, lakini kuna mambo ambayo lazima utayawacha. Sasa saidiwe kusoma kitabu cha Ezra 10 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mambo ambayo unatakiwa uyawache.
Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama,
Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, yes,
akilia, anakujiangusha kifundifundi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana.
ndio, yes, watu wakaja kukusanyika na yeye. Yes, ndio, yes, yes,
Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni na watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili.
yes. Ehe. Sasa sikia hiyo maneno. Huyu ni Ezra, ni nabii, lakini watu walikuwa wamelia kijiji mzima. Naona hata Kenya saa hii watu wanalia. Hata si Kenya peke yake, mpaka America superpower bado wanalia. Hata wewe mama, ninajua kwako unalia, haujakaa kwa amani. Hata wewe ndugu, ninajua unalia. Hata haijalishi kama ni shosho, haijalishi kama ni nyanya kiasi gani, bado kila mtu analia. Ezra wakamwendea Ezra, kama vile wanaweza kuja kanisani waniambie kwangu, tangu niolewe, tangu nioe, tangu niweke watoto shuleni, tangu nifungue biashara, imekuwa ni shida. Lakini Bible inasema walipokuta Ezra, mtu mmoja akatokea akamwambia, msisumbue nabii, sisi ndio tumefanya makosa, maana tulioa wake wa watu wengine. Tulipoambiwa pale tusioe, wewe tukajikuta kwamba tumeoa wake wengine. Kuna mambo ambayo ulipookoka bado wewe uko nayo mpaka saa hizi, hujaacha bado mpaka saa hii tunakuona mpaka saa hii bado hiyo maneno unafanya. Ezra akawaambia, basi sawa, nimeyasikia. Na Ezra hakukaa na hiyo maneno, alirudia katika mstari wa 10 na 11. Sikia mstari wa 10 na 11, Ezra anawaambia.
Kisha Ezra kuhani akasimama
Kisha Ezra sasa anasimama sasa, akawaambia, mmekosa kwa sababu ya kuwa wanawake wageni.
akawaambia, mmekosa, mmeoa wanawake wageni, kuiongeza hatia ya Israeli.
Yes.
Sasa basi ungameni mbele za Bwana Mungu wa baba zenu, mkatende alipendalo, mkajitenge na watu wa nchi, tena na wanawake wageni.
Ehe. Yes. Ehe. Ndio. Ehe. Yes. Hawa wanawake walikuwa wameoa. Ezra akawaambia, sawa, kama mnataka kurudiana na Mungu, kama Kenya hii inataka kurudiana na Mungu, kama wewe unataka biashara yako irudi Mungu aeko, lazima uache wake za wageni. Hawa wake sio wale wanazaa watoto, sio ule mwanamke ambao unamjua, ni mambo ambayo wewe umejishikanisha nayo, yanaitanishwa na wewe. Wewe kuna mambo lazima ufanye, kuna mambo lazima ufanye katika familia yenu, lazima kuna mambo ufanye katika kanisa lenu. Kwanza makanisa tumepata shida, tumeoa wanawake, sio wanawake wenye unaoa marinda. Ni mambo ambayo tunafanya kanisani. Yesu anasema siku ya leo kupitia kwa Ezra, mimi siku ya leo ndio nimetumwa kama Ezra, na ninakuambia kwamba lazima uache wake za kigeni. Kuna watu ambao umetembea nao, kuna tabia ambao umekuwa nazo. Nimekuona hata jinsi unavyopeana, the giving, vile unapeana kanisani, vile unapeana kidogo kidogo, ni mambo ambayo wewe umekuwa, haleluya, wewe umekuwa wa kusema ya kwamba mimi siwezi nikapeana kiwango fulani, ni kwa sababu kuna mke ambao huyo mke ni tabia yenye uko naye. Kuna watu wako na wake za tabia, si yule mke ambaye ako na marinda. Sijasema huyo, ninasema tabia ya kupeana. Wewe sijui umepeana aje. Na unajua Ezekieli 33 mstari wa 11, Bible inasema ya kwamba kuna kitu Mungu hapendi, kifo cha mwenye dhambi. Mwenye dhambi sijui ataenda wapi akikufa. Na siku ya leo wewe nakuona, wewe mama uko sawa sana, ninakuona. Wewe ndugu uko sawa, ninakuona. Lakini kama hutawacha huyo mwanamke, hiyo mambo ambayo unayafanya siku ya leo, bila shaka wewe utakufa kifo mbaya. Na ninajua kwamba Ezra alipokuwa akiwaambia, unasikia kwamba hakuna mtu alijibu, watu wote walinyamaza kimya. Hata siku ya leo unaponitazama mahali ulipo, ninajua kwamba hata wewe kuna mambo. Wewe mama ninakuona, wewe dereva ninakuona, wewe ambao unasikiliza hii kipindi, wewe ambao unanitazama, ninakuona mambo ambayo umekuwa nayo, si mambo ya kufurahisha, tabia ambayo umekuwa nayo. Hebu angalia hata mavazi yenye unavaa wewe, ninakuona tu unapotokea ukienda Jumapili unakaaje? Hebu jiangalie unapoenda kuona wakwe zako unavaa namna gani? Kuna mambo ambayo hata sitakufundisha, lakini wewe uangalie. Ezra akawaambia, hii mambo ambayo umelete lazima muache. Kama unataka kubarikiwa lazima muache. Haleluya. Kumbuka, usiposikia mwanadamu hauwezi ukasikia Mungu hata akisimama. Wacha nikwambie kitu moja. Mwanadamu ndiye alisema ya kwamba dunia itaisha. Huyo alikuwa ni Nuhu. Mwanadamu ndiye alisema dunia itaisha. Na hata siku ya leo hakuna mambo imebadilika. Ninakuambia kwamba kama hutawacha hiyo maneno, siku ya leo utakuwa kuhangaika. Amen. Hebu angalia kwamba na tena Alikuja kusema ya kwamba mtaokoka. Ninaona kwamba Yesu alikuwa mwanadamu bado, na akaambia watu mtaokoka, na mwanadamu ndiye alisema kifo. Kama si mwanadamu ungekuwa na kifo. Si wache hii maneno, si wache hii tabia. Wewe ni tabia gani? Tabia yako ya kuongea inakaaje? Wewe sijui huwa unaongeaje. Juzi niliambia watu wanadanganya mpaka kwa simu. Unasikia mtu akienda upande hii anasema anaenda upande hii, mpaka unajiuliza huko kwa matatu gani? Unataka kwenda Naivasha, mtu anakuambia ako Gata, sijui akanaelekea Kericho. Uongo mtupu. Wewe wacha hizo wanawake wale ambao umeoa, watu ya kudanganyana, mdomo yako imegeuka mpaka watu wakikuangalia kwa plot wanasema wokovu ni huu. Hii ndio wokovu ambao tuko naye, ya watu kugeuka namna hii. Tunashukuru siku ya leo kwa sababu baada ya hii kipindi utawacha hawa wanawake wenye ulioa, maana waliambiwa ya kwamba kama hamutawacha haya maneno mbinguni hamuingii na mtakuwa na shida. Katika Wafalme wa Kwanza 18, Wafalme wa Kwanza 18, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21. Kuna mambo lazima utawacha. Ezra akawaambia lazima muache hawa wake mlioa, maana shida nyinyi mlijiletea. Shida hata si wahubiri, shida hata si manabii, ni watu wenyewe. Wakitoka kanisani huwa wanaenda pale wanachukua mambo yale yale. Tumeongea mambo ya kuongea ukweli, unarudisha change vibaya. Tumeongea mambo ya kuongea vizuri, unadanganyana kwa simu. Katika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakamjibu neno.
Watu hawakumjibu neno. Amen. Sikia hiyo maneno. Eliya ni mwanadamu kama sisi, lakini anawaambia watu kuna mambo lazima uache. Kuna mambo kama hutawacha haya maneno utakuwa kuangamia. Vile sema ya kwamba akawaambia watu, tena hakuwaambia kwa sauti ndogo, aliwaambia kwa sauti juu, akawaambia sikizeni nyinyi ambao mnasema mmeokoka, sikizeni nyinyi ambao mnasema ya kwamba siku ya leo ati mnaenda mbinguni, kama mtasitasita na mawazo mawili mpaka lini? Ikiwa ni Mungu si tumtumikie Mungu, na ikiwa ni Baal tumtumikie Baal. Siku ya leo wewe uko upande gani? Wewe umeacha nini? Ama bado utaendelea kumtumikia Baal? Kuna mtu anasema hey, bila pesa mimi nitaweza kuisha. Mwingine anasema ya kwamba bila andiko yangu nitaisha. Hiyo ni Baal ambayo umetengeneza. Hiyo ndio miungu ambayo unaambiwa. Hiyo miungu unaitengeneza. Lazima ukaondokee siku ya leo. Lazima Biblia inasema ya kwamba akawaambia, Eliya akamwambia, mtasita sita na mawazo mawili mpaka lini? Kwa sababu lazima uache hiyo mawazo ambayo umekuwa nayo, lazima uache hiyo mawazo. Na Biblia inasema kama vile nilianza kukuambia ya kwamba siku ya leo kuna mambo unatakiwa uache ili mtembee na Mungu. Hiyo mambo yako ingekuwa mazuri, hata hiyo familia yako haingekuwa baya, hata familia yenu si ati ni mbaya, ni mambo mumebeba. Si bado wewe unasema mimi ni Mjaluo? Si bado unasema wewe ni Mluhya? Si bado wewe unasema wewe ni Mkisii? Si bado unasema wewe ni Mkale? Si bado wewe uko pale ukisema mimi wa Kikuyu? Kwa sababu ile wanawake umeoa, ile mambo ambayo umeyabeba mpaka siku ya leo ninakuona na kujua. Kama hutayawacha basi Yesu hatakubariki. Kuna baraka. Niona ya kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu tunajua story yake sana, lakini aliambiwa lazima uache, tena uache kwenu, tena uache uende mahali ambapo nitakuonyesha. Siku ya leo kuna mahali ambapo Mungu anaenda kukuonyesha. Usijali ukiwacha ati itakuaje. Usijali. Ninajua kwamba ukiambiwa utoke na labda uko na kaploti kako, labda ulifanya nini juzi, utasikiaje? Lakini Abrahamu akaambiwa, Ibrahimu sikia, hii mambo kama utawacha ya familia yenu, mimi sitakubariki. Na kusema ukweli, Ibrahimu alipotoka ndio alikuwa mtu ya kubarikiwa. Na hata nawe siku ya leo, si usikilize tu kwa makini ya kwamba yale mambo unatakiwa uache, mengine ni familia yenu. Umekuwa ukishikilia familia yenu sana, hata utakai kuwakosea. Afadhali ukose kanisa kwa sababu andiko yako ametembea kwako. Afadhali ukose kwenda ushirika kwa sababu kuna ndugu amekutembelea ndani wa familia yenu. Wewe endelea kushikilia tu familia. Ninakuona wewe ndugu, ninakuona wewe mama, ninakuona hata wewe mtoto, ninaona hata mwanarika, ninawaona. Lakini Ibrahimu akasema ya kwamba hiyo siwezi nikakubali, lazima nitaondoka. Haleluya. Ninajua kwamba kuna uwezekano ya mimi na wewe kuacha mambo kama vile Ibrahimu aliwacha. Haleluya. Tuende katika kitabu cha Luka 15. Luka 15. Kuna mambo lazima uache. Luka 15. Luka 15. Yesu ako na haja sana kukubariki.
Ni sisi tumeondokea. Luka 15, hadithi tunayojua sana. Lazima kuna mambo utawacha. Luka 15 mstari wa 17 na 18.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Alipozingatia moyoni mwake, Yes. Yes.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Amen. Huyu ni mwana mpotevu. Tunajua stori yake sana, tunajua mambo yake sana. Alikuwa ameitisha pesa kwa sababu, na kweli ilistahili, ni sawa tu. Aliitisha pesa na akaenda nayo. Lakini alipoenda, vile alitakiwa atumie hiyo pesa, hakutumia hivyo. Lakini alipoenda akaajiriwa, akaona ya kwamba hii mambo nimekumbatana nayo ni afadhali niyawache. Kuna watu siku ya leo si ati walizaliwa wakiwa vipofu, lakini wamekuwa vipofu kwa sababu yale mambo walienda kuchukua. Si ati walizaliwa wakiwa maskini, wanaweza familia inaweza kuinuka sana, lakini wewe ambao uliotegemewa umeenda pale ukajishikanisha na mambo mpaka nguruwe, mnakula na nguruwe. Yule kijana Biblia inasema ya kwamba walienda mpaka wakala na nguruwe. Mimi sijui mwaka huu tangu Januari umekula na nguruwe kiasi gani. Sijui kama umetukana, mimi sijui. Sijui kama umerudishia mtu vibaya. Jana nilikuwa na mtu mmoja akaniambia hivi, hata siye kuniambia. Alipigiwa simu na akakasirika na hajachukua. Hajachukua hiyo simu, lakini anakasirika na inalia kwa mfuko. Na anakasirika. Na hajachukua hiyo simu. Kuna watu wako saburi hiyo. Kuna watu walienda pale, hata ingawa walinunua simu, hata ingawa wako na simu kubwa, lakini wamekuwa hapo, wamekwama. Lazima utoke pale. Biblia inasema ule kijana mwana mpotevu akasema, nitatoka, nitaenda kwa baba yangu, kwa sababu hii maneno nimekuwa nayo, nimekuona. Kuna mtu anapenda fashion fulani ya nguo. Kuna mtu anapenda fashion fulani, na mimi sina ubaya na hiyo, lakini kuna mambo itakubidi utoke. Maana ule kijana alikuwa anafaidika sana, lakini alijikuta akikula na nguruwe. Wewe sijui uko aje. Unaweza kuwa unanitazama ni sawa, lakini sijui unakaaje. Sijui maisha yako imeenda mpaka wapi. Yule kijana mpotevu akamwambia baba yake, kwanza nafurahia sana kwa sababu baba yake ndiye alimuona kwa mbali. Sio yeye aliona baba yake, lakini baba yake ndiye alimuona kwa mbali. Akasema amewacha. Na ni kweli huyu mama sasa ametoka kwa mshene. Hiyo mshene inanifurahishaga sana. Mtu ametoka kwa mshene. Bible inasema ya kwamba ati Mungu ndiye atakukimbilia, na Bible inasema akambusu sana. Kwa hivyo yule mtu ambaye kuna mambo utawacha na hautahangaika tena. Ile mambo inakusumbua, hiyo kazi unatafuta, hiyo biashara unang'ang'ana, hiyo kesi unang'ang'ana, kuna mambo ambayo utawacha. Na ukiyawacha, Bible inasema yule kijana mwana mpotevu alipokuwa akienda nyumbani, baba yake ndiye alimuona mbele na akakimbia. Bible inasema akamrukia kwa mabega, akambusu sana. Sijui ni kitu gani wewe unafanya. Wewe bado unaitwa mama. Unajua ukitaka mzuri ondokee hilo jina. Amen. Kuna mambo ambayo usiitwe mama, wewe itwa dada. Si ni ukweli? Wewe itwa dada wa Yesu. Mama alifanya dhambi pale shamba la Eden. Ni mzuri kuitwa mama, ni sawa, na ni mzuri kuitwa mzee, lakini ule mzee, my friend, mwanaume alitenda dhambi kwa shamba la Eden. Wewe kubali kuitwa ndugu. Utaitwaje ndugu na bado hujabadilika, bado hujabadilisha hiyo maneno? Utaitwaje dada? Na wewe matusi ni number 1. Wewe hata kama watu wanakupenda wenu, lakini bado maisha yako iko mbaya, inahatarisha. Na ndipo akasema, ndio huyo kijana akasema ya kwamba nitaenda kwa baba yangu, ninajua kwamba mimi ndio nimejipoteza. Ni kwa sababu wewe usipojua ya kwamba uimbaji wako ungekuwa mzuri sana, lakini kuna mambo umebeba. Uimbaji wako ungekuwa mzuri sana, lakini ile mambo inasemaga kwa roho yako. Unajua siku hizi watu wameokoka roho, lakini roho, lakini matendo yao iko mbali. Nasema ya kwamba mimi nimeokoka, ni sawa, ninajua kwamba umeokoka, ni sawa, lakini kuna mambo umebeba, usipoyawacha. Yule kijana mpotevu akajua kwamba mimi lazima niwache haya maneno, siwezi endelea nayo, lazima nitawacha hii maneno. Na Bible inasema ya kwamba akakimbia kwa baba yake. Na unajua tena kuna watu wako na wivu sana. Huyu kijana alipoenda nyumbani, ndugu yake alimuonea wivu. Sasa sijui tuende wapi. Ukilewa sana watu wanasema huyu amekunywa sana. Ukiwacha pombe watu wanakufukuza. Haleluya. Wewe si mwizi, ukianza kuiba wanakuchukia. Yeah? Kama hufanyi kazi, ukifanya kazi wanakuinuka.
Lakini siku ya leo yule kijana akasema, mimi nitawacha kukaa na hawa dada, nitawacha kukula chakula ya nguruwe. Sijui wewe umekula nguruwe kiasi gani? Unajua nguruwe ni tabia yenye haionekani. Amen. Nguruwe ni tabia yenye haijulikani. Na siku ya leo ninajua vizuri sana, wewe kama utataka kutoka kwa nguruwe, wewe kama utataka kurudi, kuna nafasi. Maana Yesu bado anaangalia, mtoto yangu alienda wapi? Mtoto wangu alienda wapi? Tangu apate kazi. Hata kuna siku nilikuwa naambia watu, mtu anatafutaga kazi, akipata inamuingiza kwa shetani. Nasema unajua, pastor, si kupenda kwangu, niko kwa biashara na imewaka, biashara imepamba moto. Sasa hata sasa najikutaka niko kwa biashara, si kupenda kwako. Najoge sana, lakini ninaona ya kwamba sijui tukose kuombea watu biashara, maana ikifunguka tena wanapotea. Lakini wewe najua kwamba wewe ambao unanitazama siku ya leo, wewe Mungu akikuinua, kwa sababu ninakuona dada venye umelia, ninakuona ndugu venye umelia, ninakuona biashara yako karibu ufunge, ninakuona venye wamekuinuka, ninaona venye walisema kipawa yako haina maana. Lakini ukiwacha yale mambo na kukanya siku ya leo, maana watu wapendi kukanywa. Watu wanakasirika sana wakikanywa. Mtu akiambiwa kanisa inafunguliwa saa 4, yeye anakuja saa 6 ama saa 5. Watu hataki kuambiwa ya kwamba hii kanisa, watu hataki kuambiwa ya kwamba kanisa lenu mahali unaenda wewe. Wewe ambao unanitazama, wewe labda hata kanisa kwenu ulifika saa 5 na nyinyi mnaingiaga saa 3. Ulikuwa wapi watu wakiomba? Ama wewe umeajiri watu kanisani kupanga viti? Ulikuwa wapi wewe unanisikiza? Wewe unanisikiza, uko wapi siku ya leo? Lakini najua kwamba utayawacha. Katika kitabu cha Yohana 4. Kitabu cha Yohana 4. Kitabu cha Yohana 4. Kuna mambo utawacha. Kuna watu Yohana 4 mstari wa 27 mpaka 30. Yohana 4 mstari wa 27 mpaka 30.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake, wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
Yes. Yes.
Lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Basi wakatoka mjini wakimwendea yeye. Amen. Hebu angalia hapa. Huyu dada ananifurahisha. Huyu dada hakuwa ameokoka. Huyu dada alikuwa kama Bible inasema Yesu alipomkuta kwenye kisima alimwambia, nionyeshe mume wako. Biblia inasema akaambia Yesu, mimi niko namba 5. Yesu akamwambia hata huyo mmoja hujatosheka naye, bado utaenda 6, 7, 8, 9, bado utaenda mpaka 10. Lakini Bible inasema wanafunzi walipofika pale, kwanza walishangaa, Yesu anapiga story aje na kahaba? Yesu anapigaje story na kahaba? Lakini huyo kahaba anakugojea. Kuna watu wako tauni hii, kuna watu majirani zako, hata kanisa wajaenda mwaka huu, lakini haujawakuta. Kuna watu na rika yako, wewe hujawaongelesha, wewe hujasema lolote. Kuna mtu ana biashara ako karibu na wewe, lakini hujamwambia mambo ya Yesu. Na ndipo Yesu akaingia pale akamwambia, mama, sikiliza, hii maji tunayokunywa tunaweza kuwa tukikosa kuja hapa kila siku, na tukiwacha kukuja kila siku, ninajua kwamba maji ambayo utakayoyapata, kuna watu wakipata maji katika biashara zao hawatahangaika tena. Kuna watu wakipata maji siku ya leo, kama vile yule mama alipata, na alipopata ile maji, Bible inasema alipoambiwa hiyo, hata hakubeba hiyo maji tena, aliwacha mtungi pale. Kuna watu wanakutisha kazini kwa sababu bado uko na mtungi. Unatishwa utafutwa, unatishwa biashara itafungwa, unatishwa kila wakati kwa sababu bado uko na mtungi, unangoja kubeba maji. Wachana na mtungi, kuna mambo ambayo unatakiwa uyaache. Na alipoacha haya mambo, bila shaka, na ninajua na naelewa, alipo haya, Bible inasema ya kwamba alifika pale na akawaambia kwamba njooni mkaone huyu, njooni mkamuone huyu Yesu. Inaweza kuwa huyo ndugu yako ako pale analewa, inaweza kuwa ndugu yako mwizi, inaweza kuwa siku ya leo ndio siku yako umbadilisha. Wewe najua hujabadilika, uko na chisel. Unajua ile batasi watu wanachimbaga nayo. Uliingia kanisani na chisel. Sasa meli inaenda, wewe unachimba shimo. Kuna watu wako na drill, wanachibua na wako juu ya maji. Wanataka waingie waseme nilijua huyo ndugu nilijua hawezi. Na kumbe wewe ndio ulibeba haya maneno. Amen. Ninajua kwamba ile mambo ambayo umevuka upande ule, ninajua kwamba wewe usibebe hiyo so. Unajua hata Petro alikuwa na kisu katika kanisani. Wacha hiyo kisu, wacha hiyo matusi ambayo unakuwa naye. Na ninajua Mungu amekubariki na kutenda wema. Kipindi cha siku ya leo nataka kufika hapo kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Najua kwamba umekuwa pamoja nami na najua ya kwamba utawacha familia yenu ndio mtembee pamoja, kanisa lenu ndio mtembee pamoja, wewe mtumishi wa Mungu ndio mtembee siku ya leo. Wewe ambao umenisikiliza, wewe ambao umenitazama siku ya leo, ninajua kwamba ukiwacha yale Bwana atakuwa akubariki. Amen. Naitwa James Muigai na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kila wakati ambapo nakuhudumia, namba ya simu iko pale, unaweza ukanipigia simu na naweza nikaomba na wewe. Na ninapoomba na wewe, usijali mahali ulipo, usijali shida zenye uko nazo, wewe kubali ya kwamba utayawacha, maana ukiyawacha yale utakuwa kubarikiwa. Amen. Nataka niombe na wewe ili baadaye tutakapoendelea, kwa sababu inaweza kuwa wewe umeniona mara ya kwanza ama umekuwa pale na kuna mambo nataka kuacha. Nataka useme maneno haya ya nyuma yangu, uwe pahali ulipo na utakuwa kubarikiwa. Kama uko kwa duka, angalia tu, usifunge macho, kwa sababu hii ni mahali ambapo labda huko ni hatari, lakini Bwana ni mwaminifu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe na unitakaze. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Basi wewe ambao umeomba pamoja nami, inaweza kuwa labda hauna kanisa ya kwenda. Mimi niko Nakuru City Town, upande ya Nakuru West. Kama haujajua mahali popote utakapoenda na kukaribisha, lakini kama unaenda kanisa, sijasema uhame kanisa, lakini kuna mambo lazima uhame, lazima uyawache, na ukiyawacha najua kwamba utakutana mbinguni na najua kwamba utapata usalama. Nataka ni kuombee alafu tukamaliza kipindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Kristo kwa mapenzi yako mema ambayo umenipatia dakika hizi za kunena nawe. Si kawaida, bali imegharimu mkono wako ili Baba Yesu Kristo, huyo mtazamaji na msikilizaji tumekuwa na yeye, basi ukamuinue na ukamrudie, mfundishe jinsi ya kuacha yale yote ambayo Baba inaweza kufanya asiingie mbinguni. Uinuliwe na hata upewe sifa, na ni katika jina Kristo ni mkombozi Baba naomba na kuamini, amen. Basi asanteni sana kwa wewe ambao umepata nafasi ya kunisikiliza, wewe ambao ungependa kuweza kugeukia Bwana, karibu sana katika kanisa ambalo linafundisha Yesu. Mungu akubariki. Shalom. Amen. Asanteni.